Itukuze damu ya Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe msikilizaji wa Mwangaza FM, tusikilize tafakari ujumbe Mtakatifu Gaspari, ikiwa leo tarehe 19 ya mwezi wa 8. Hii ndiyo kazi ifanyikayo kwa niaba ya makleri, kuwatoa katika uvivu, kuinua nyoyo zao, kuwapa maarifa na kuwarudishia wazo la kanisa la mwanzo. Hapo ndipo tutakapoweza kuwaona wakiungana kwa pamoja katika roho ya upendo na juhudi kwa ajili ya utukufu mkubwa wa Mungu. Ujumbe huu wa Mtakatifu Gaspari del Bufalo unaonesha kwa kina wito wake kwa ajili ya kufufua roho ya makleri, mapadri na viongozi wa kiroho. Si tu kwa viongozi wa ibada, bali kama vyombo vya uamsho wa kiroho katika kanisa. Maneno haya yanasisitiza umuhimu wa kuwainua kimaadili, kiroho na hata kiutume, ili warudie ari ya kanisa la mwanzo, kanisa lilokuwa na upendo, umoja na juhudi kwa utukufu wa Mungu. Hapa chini tutatafakari ujumbe huu wa Mtakatifu Gaspari del Bufalo tukiangaza kupitia mwanga wa maandiko matakatifu. Hii ndiyo kazi ifanyikayo kwa niaba ya makleri kuwatoa katika uvivu. Mtakatifu Gaspari del Bufalo anaanza kwa kutambua hatari ya uvivu wa kiroho miongoni mwa viongozi wa kanisa. Uvivu huu si wa kimwili tu, bali wa kiroho. Upotevu wa ari ya huduma, sala na hata utume. Katika maandiko matakatifu, Mtume Paulo anamuonya Timotheo, usiwe mlegevu katika bidii yako, muhudumie Bwana kwa moyo wa moto. Tukirejelea katika kitabu cha Warumi sura ya 12 aya ya 11. Huu ni wito kwa makleri kuwa na moto wa ndani ya kiroho, ari ya kweli inayotoka kwa upendo wa Kristo. Huduma yao inapaswa kuwa na msukumo wa ndani, si kwa mazoea au wajibu wa nje. Kuinua nyoyo zao, kuwapa maarifa. Kuinuliwa kwa moyo na maarifa ya kweli ni sehemu ya uamsho wa ndani. Makleri wanaitwa kuwa watu wa neno, wa sala na wa hekima, si kwa ajili yao tu, bali kwa ajili ya kuongoza wengine. Bwana wetu Yesu Kristo aliahidi hilo. Lakini msaidizi huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Tukirejelea katika Injili ya Yohana sura ya 14 aya 26, hekima ya kiroho na maarifa hayaji kwa kusoma vitabu pekee, bali kwa njia ya mshikamano wa ndani na Roho wa Mungu. Makleri wanahitaji kupaisha ndani kwa ndani ili waweze kutoa nuru kwa wengine na kuwarudishia wazo la kanisa la mwanzo. Kanisa la mwanzo lilijulikana kwa sifa kuu tatu: upendo wa kweli, mshikamano wa kiroho na bidii ya utume. Mtakatifu Gaspari del Bufalo anatamani makleri warudie roho hiyo ya kwanza, ambayo ni roho ya upendo wa kweli, mshikamano wa kiroho na bidii katika utume. Na kama tukitambua shirika la misionari Damu Takatifu linahimiza ile tasawufi ya damu na pia kwa kwenda kuhubiri. Na jamii ya watu wote walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Tukirejelea katika kitabu cha Matendo sura ya 4 aya ya 32, huu ndiyo moyo wa kanisa hai.
Si taasisi baridi, bali mwili hai wa Kristo uliojaa maisha ya upendo, mshikamano na kujitolea kwa ajili ya wengine. Kazi ya kiroho kwa makleri ni kuamsha tena hari hii. Hapo ndipo tutakapoweza kuwaona wakiungana kwa pamoja katika roho ya upendo na juhudi kwa ajili ya utukufu mkubwa wa Mungu. Lengo la mwisho si tu ufanisi wa nje, bali umoja wa kweli na juhudi kwa utukufu wa Mungu. Umoja huu haupatikani kwa mipango ya binadamu, bali kwa neema ya Mungu ikifanya kazi ndani ya mioyo ya wale wanaomcha. Jitahidini kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Tukirejelea katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 aya 3. Kwa maana sisi si tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Tukirejelea katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 aya ya 9. Makleli wanapoungana kwa upendo na juhudi, si tu wanaimarisha kanisa, bali wanakuwa vyombo vya utukufu mkuu wa Mungu hapa duniani. Basi ujumbe huu wa Mtakatifu Gaspari del Bufalo ni wito wa kutafakari nafasi ya makleli kama chombo cha kufufua kanisa. Ni kazi ya ndani na ya kina, kuamsha mioyo iliyolala, kujenga maarifa ya kweli na kurudisha roho ya kanisa la mwanzo. Hili linawezekana tu kwa njia ya sala, mafundisho ya kweli, maisha ya ushuhuda na msaada wa Roho Mtakatifu, na kama Mtakatifu Gaspari alivyohimiza maisha ya kimisionari. Itukuzwe damu ya Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Emmanuel Samuel Nzyuna, frateli wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu.